Ngoja na mimi niiname kwa sababu ni protocol. Asante. Willy, nilikuwa nakuomba dakika moja. Mwenzangu umetuzidi, yaani umemuoa mtoto wa Christina Shusho ndugu yako. Hongera sana ndugu yangu. Mimi mke wangu ni siri kuongea hapa. Safi, hongera sana, Mungu akubariki. Ni mfanyakazi mwenzangu Mheshimiwa Rais, kwanza mimi nimefurahi leo kuchekesha mbele yako. Pengine anaweza kajua tumeajiriwa sehemu na kusema mfanyakazi mwenzangu, sisi ni wachekeshaji. Hizi suti tunashonewa kule na watu ambao wanatudhamini. Hakuna tabia tumetoa hapa Mheshimiwa Rais. Asante sana msio hili. Kwanza nimefurahi sana jamani kuwa hapa. Mheshimiwa Rais, nadhani leo kwa sababu upo nitajaribu kutumia sana. Mimi ni rafiki wa karibu sana na Nikki wa Pili ambaye ni mkuu wa wilaya. Kwa hiyo Nikki wa Pili ni rafiki yako wa karibu naona. Kwa hiyo mimi na wewe ni marafiki vile vile mheshimiwa. Sijakaa mbali sana. Alafu naitwa Kipotoshi, wewe unaitwa Mheshimiwa Kikwete. Kwa hiyo wote majina yetu yanaanzia na K. Na kama Kongo unakaa Msoga, EM. Wote tunakaa hiyo sehemu. Nashukuru kwa hilo. Naweza nikasogea hapa ili watu wanione suti. Nyuma yako Mheshimiwa Rais, kuna sehemu ulihudhuria event, mimi sikubahatika kuperform lakini ulikuwepo. Wakati unaondoka walisimama watu wengi kuondoka nyuma. Na leo nimeona kuna watu wengi huko nyuma, lakini kuna wengine najua sio usalama. Lamata namjua vizuri. Yuko hapo nyuma yako hapo. Hiyo siku ya event aliponyanyuka Mheshimiwa Rais, kuna watu wengine walinyanyuka, tunawajua kabisa hawajaajiriwa, eti na wao wanaondoka kwenye msafara huo ili kututisha sisi. Mimi Mheshimiwa Rais niko hapa, kuna story mbili nitakusimulia ambazo watu wengine wazijue. Nimemwona pia dadangu hapa. Jina limenitoka kidogo, utanisamehe. Niliona comment yako siku moja, kuna Lilian Mwashi. Niliona comment yako siku moja, nilikuwa nachekesha, utanisamehe ile siku, nairudia tena. Mimi niliwahi kusema kwenye kichekesho changu kwamba moja ya vitu ambavyo siwezi mimi ni kwenda mbinguni, lakini kwa sababu nimehudhuria hapa nitaombewa, naamini nitaenda kwa kweli. Kwa sababu gani nilisema? Nilikuwa nijaribu kupiga piga hesabu ya dhambi, nikasema hizi dhambi Mungu akikomaa kabisa hizi kutoboa sisi ni ngumu. Kwa sababu niliambiwa mtu akishiba sana kumbe ni dhambi, nilikuwa sijui. Ukimchukia jirani yako ni dhambi, na sisi binadamu huwa tuna kawaida yani tuna dhambi zile automatic ambazo ni nature ya binadamu. Kwa mfano wivu, ubinafsi, hizo ni nature ya binadamu yoyote anavyo hivyo vitu. Sasa nikawa napiga hesabu, lakini nikaambiwa pia sijui kunywa bia ni dhambi. Yaani nikapiga hesabu nikasema Mungu akikomaa labda akusamea, akasema wewe dogo kaa hapa, lakini akikomaa kabisa hivi kutoboa ni ngumu. Kwa nikasema kwa sababu nilijitoa kwenye hilo group la watu ambao wataenda mbinguni, nikasema sisi ambao tunaenda motoni tunaenda wapi? Kwenye moto ambao tuna dhambi, ambao hawana dhambi wanaenda peponi. Sisi wa motoni tunachomwa milele, ambao wanaenda peponi wanaimba na kuabudu milele. Ambao ukiangalia kwa makini yenyewe ni adhabu. Yaani wewe uimbe milele. Unajua wiki la kwanza unaimba unaona raha, mara miezi 6, mara miaka 2 unaimba tu, miaka 8 unaimba kila siku. Unaanza hivi sitabaki kama malaika anasema hapa umefika, tulia. Sisi wa motoni kule, unajua kila adhabu inazoeleka. Huko kwenye moto unagundua kuna chimbo lingine, moto unakuwa sio mkali jioni. Sasa kwa hiyo unakuwa kama huko jela, kuna wengine kwa manyampa ameshazoea adhabu hizo. Kwa hiyo jioni unaenda sehemu unajibanza hapa, moto sio mkali, alafu unazunguka tu. Sasa mnakuwa mnasikia huko nje wenzenu wanaimba kila siku. Sasa mnaanza kuuliza, ni akina nani wanaimba kila siku? Na unaambiwa chakula cha kule mbinguni ni asali na maziwa. Chakula ambacho hujawahi kula hata siku moja hapa duniani. Yaani wewe umekula asali na maziwa kweli? In fact ni chakula ambacho unaenda kulainisha koo ili urudi tena kuimba. Kwa hiyo nikawa nimeishia hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya kuchekesha. Yes. Kwa hiyo unaona kuna wachungaji hapa, hii inakuwa sehemu ya kuchekesha. Sisi wachekeshaji ni watu ambao tunafikiria nje kidogo ya box. Kwa sababu gani? Sisi ni wachekeshaji, tuko tofauti kidogo na kawaida. Na kitu cha mwisho, mimi hapa Nadhani hii story wengi wanachekaga. Mimi niliwahi kufanyaga tathmini moja ndogo tu. Mimi nilishikaga simu ya dadangu, nikaa najaribu kuangalia angalia pale namna ambavyo maana hajaolewa, wanapomtongoza wanaume wenzangu. Nikaona kama dadangu akatai, ila hali ikawa inaniuma. Nikasema labda nimjaribishe mimi kakake, nisajili laini mpya. Nikawa nimemtumia SMS kama siku tatu hivi akawa amekubali. Na niko naye hapo nyumbani. Sasa nikasema labda huu ugonjwa huu umeanzia kwa mzazi. Nilikuwa nakaa na baba. Nilikuwa nimekaa pembeni na mzee, nikamtumiaga naye nikajaribu kumtongoza. Nikamtumia SMS mzee, baby mambo, nikashangaa mzee anatabasamu anatoka nje. Sasa nikasema jamani, amekaa kama dakika mbili hivi, nikamtumia nyingine, baby mbona kimya? Akasema samahani nilikuwa naoga. Nikasema ah. Sema jamani, unaoga nani nakuona? Sasa tukaa tumechat huko, akasema hizi nyumba nitakurithisha wewe. Nikamuuliza hao watoto wako? Akasema hii misukule itajua kwa kwenda, eti sisi misukule. Na tatu naye akawa amerudi ndani. Sasa nikawa wote wawili na wachezesha tuko hapo ndani. Kwa kuna muda niko na mzee sebuleni na dada yuko hapo, hawajui ni namba geni, na watumia SMS. Namwambia mzee, baby nitumie video nione kwako. Namtumia na dadangu, baby nitumie video pia nione kwenu. Naona wanarekodi kwa siri sebuleni. Tumekaa wote wanafanya hivi siri. Mimi nimetulia hapo nawaangalia wananitumia, naanza kuangalia na mimi mwenyewe najiona niko sebuleni hapo hapo. Asanteni sana jamani, naitwa Kipotoshi.